Dozen Selection.
Kwa majina anaitwa TIMOTH Ntanwa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii kuipata kuzungumza na Watanzania. Leo ni siku nzuri sana ambayo tumekusanyika hapa kwa tukio maalum. Mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili na management inayonisaidia katika masuala yangu ya uimbaji, tumeandaa kitu kikubwa sana ambacho ni cha utofauti. Tumetumia serikali yetu ya mtaa kuchukua watu wale wasiojiweza kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tuweze kuwasaidia kwa kile kidogo ambacho Mungu ametusaidia, yaani wakiwemo wajane, watoto yatima na walemavu. Kwa hiyo ni siku njema ambayo tumekutana nao kujua kero zao zinazowasumbua ili tuweze kuwasaidia kadri Mungu atakavyotuongoza. Pia ni jambo jema kabisa, nimetathmini na uongozi wangu tukaona tufanye hili jambo. Watu wengi huwa wanafanya mambo ambayo yako tofauti, kuonekana kwenye mitandao, kuonekana wamenunua magari, wamejenga majumba, sio kutoa msaada kwa kile wanachokipata. Kwa hiyo mimi Roho Mtakatifu ametuongoza na management kwamba tufanye family friend, kusaidia wale wasiojiweza kwa ajili ya utukufu wa huduma yangu hii ya uimbaji, ili niweze kupanda ngazi na viwango viwango kwenda juu. Inatakiwa nitoe sadaka. Sadaka ni ipi? Sadaka huwezi kutoa sadaka ile ambayo unampa mtu akalewe au akafanye starehe. Sadaka tumeona tutoe sadaka nzuri ya kuwasaidia wale wasiojiweza. Msikilizaji, kama unavyoona siku ya leo ni shamla shamla, ni siku nzuri sana. Idadi tumekusanya na serikali ya mtaa ndio imekusanya idadi. Tuna watu wengi wapatao 60, matabaka tofauti, wazee, watoto, kadri kila mtu ana changamoto yake aliyonayo.
Na malengo yako hasa ya kuanzisha hiki kitu na unatarajia
Malengo mimi kama nilivyoanza kuzungumza hapo awali ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo kile kipato ambacho nakipata katika huduma yangu ya uimbaji, nimeona fungu langu zuri sana niliandae kuwapatia wale wasiojiweza. Ila sijaliandaa mimi kama mimi, tulikaa na familia yangu management, tukaona kwamba hiki kinaweza kikawa kizuri na tunachokifanya hiki kinaweza kikanifikisha juu hadi juu, kwa sababu nimetoa sadaka nzuri sana. Yaani kama ni sadaka ile ya kulia kabisa, ni sadaka nzuri ambayo Mungu anaona hiki kitu. Naamini Mungu ni mwaminifu.
Toa wito gani kwa waimbaji wengine na watu wenye uwezo wa kufanya kitu kama hicho?
Hilo napenda kuwatia hamasa au kuwaambia waimbaji wenzangu tuonyeshe uzalendo na utumishi wetu. Sisi waimbaji wa nyimbo za Injili ni tofauti na wale wenzetu waimbaji wa Bongo Flava. Lakini hata wa Bongo Flava huwaga wanafanya hivyo, wanasaidia watu. Lakini mimi naamini kwangu kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili hili naona ni la kwanza kabisa. Ni la kwanza kabisa kufanyika hili. Tumelianzisha leo, ni hadi milele, hadi Yesu arudi. Na ni kampuni ambayo tutasajili ili kila wiki au baada ya wiki mbili tunakutana na wenzetu, kile tulichokipata tunawarejeshea wenye shida mbalimbali, wapate daftari za shuleni, matibabu kwa ajili ya maisha yao. Lakini pia natia hamasa sana, hamasa sana kwa Watanzania wote au kwa dunia nzima. Hili swala haijalishi wewe ni Muislamu wala wewe ni mpagani wala wewe ni Mkristo, utakavyoona umeguswa unaweza ukachangia ili tuweze kusapoti huduma. Ni huduma nzuri sana, ni huduma kubwa ambayo Mungu anaiona kabisa. Wewe utakayeguswa kufanya hili swala ukaunga mkono kwa hapa tulipoanza sisi na management, Mungu atakubariki. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatupata katika contact number ziko hapa katika ubao, lakini pia kwa wale waimbaji wenzangu na mimi, ili waweze kupata hamasa ya kujua mimi nimefikiria vipi au kufanya hili swala, wanaweza wakanitafuta na kunitia moyo waimbaji wenzangu, maana mimi ni mwimbaji na wao wanaweza wakaniunga mkono waimbaji wenzangu ili tuweze kusapoti hili swala. Kwa mawasiliano yangu napatikana kwa namba 0675 00 93 98. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana kwa wale watakaoguswa na hili swala, Mungu awainue zaidi. Zawadi ni ile ambayo mtu anakupa tayari, mnakuwa mmemalizana, anaondoka. Sisi hapa tumetengeneza kitu family, yani ni kampuni ya kuwasaidia wale wasiojiweza kama unaona hapo. Kwa hiyo hatujaandaa zawadi ya kuwapatia. Siku ya leo tumeandaa vitu vichache, tunakunywa soda na wao, tunakula chakula cha mchana na wao, lakini hapa tunapata kila mtu mrejesho wake, anasumbuliwa na nini. Kama ni mgonjwa, hospitali zipo. Kuna kiwango tutaandaa kwa ajili ya wagonjwa, kuna kiwango tutaandaa kwa ajili ya nguo za wale wasio na nguo za kuvaa, wasio na viatu vya kuvaa. Kwa hiyo ni swala la familia kila siku. Kwa hiyo endapo hata akitoka hapa akapata matatizo, kuna sehemu inatakiwa atufate ili aweze kupata msaada zaidi. Sio kwamba hadi siku tukikutana, hapana. Hawa ni wanafamilia yetu. Kwa hiyo kuanzia leo na hadi milele Yesu atakaporudi tutakuwa nao bega kwa bega.